Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Yes, Harmonize, tunafahamu right now yuko nchini Nigeria na amekuwepo kwa muda kadhaa hivi, kwa siku kadhaa, na tunafahamu amekwenda kwa ajili ya kufanya zile mavideos, unajua, lakini pia hata kurecord, kwa sababu kuna project yake ambayo inafuata very soon, na project hiyo itakuwa inahusisha wasanii kutoka Tanzania, Nigeria. Connection ile ambayo itakuwepo katikati ni kuhakikisha tu anajaribu kutengeneza soko vizuri la muziki wa Tanzania pamoja na nchini Nigeria. Tuliona Afrobongo ilifanikiwa kufanya vizuri, lakini this time around Harmonize anakuja na kitu kingine tena ama project nyingine tena ambayo ameipa jina la Bongo to Lagos. Actually ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kina vitu vingi ndani yake, na ametaja kwamba kutakuwa kuna wasanii wengi sana humo ndani na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kama mtakumbuka vizuri kipindi cha nyuma, Mheshimiwa Paul Makonda kuna kitu aliwahi kukizungumza na kusema kwamba kuna wasanii wanatumia bangi, na alimtaja Harmonize na akasema kabisa kwamba inabidi achunguzwe na in case akikutwa anatumia basi awajibishwe. Na Harmonize aliporudi Tanzania, kipindi hicho alikuwa amekwenda nchini Ghana. Kwa hiyo aliporudi Tanzania, Harmonize alikwenda kuripoti polisi, na nafikiri kuna taratibu ambazo zilifanyiwa kazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kimezua gumzo mtandaoni majuzi hivi baada ya Harmonize kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, na aliposti vipisi vingi sana ambavyo vinaonyesha of course ile hatufahamu ni bangi au ni sigara zile. Vilikuwa ni vipisi vingi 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 sana, na akasema kwamba du, kama anashangaa kwamba du, tumevimaliza vyote hivi. So ni kitu ambacho kimefanya watu wengi washindwe kuelewa kwamba okay, Harmonize kama anavitumia hivyo, ina maana hajui kama sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwa nini atumie vitu vya namna hiyo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. So ni maswali tu ambayo watu wengi walikuwa wakihoji na watu wengine kusema kwamba inabidi Paul Makonda amuwajibishe huyu Chali kwa sababu hiki ambacho anakipost kwenye mtandao wake wa Instagram sio sahihi kabisa na haitakiwi hata kidogo. So mchongo mzima kaona kwamba okay, inakuwaje hapa, lakini mwisho wa siku ngoja tuone itakavyokuwa, ama kama kutakuwa kuna hatua yoyote ambayo Harmonize atachukuliwa ama kuna uchunguzi utafanyikwa dhidi yake ili kujua huwa anavuta kitu gani. Lakini yote hayo, make sure unazidi kuwa kukumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili uweze kupata yote ambayo unastahili kuyapata. Kumbuka tu kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like at FJTV.
Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.